Manake kwamba dakika chache zitakazokuja mbele, unayemwona hapa ni kaka wa mtoto mwanamke ambaye yuko tayari kukuozesha ndugu yake. Sasa basi, kabla ya haya kupita, nilikuwa napendelea mimi kutoa nasaha kwako wewe na kwa sisi sote tulikuwa tumehudhuria, na nasaha yangu nitakayozungumza itakuwa ni nasaha moja unusu. Yaani nasaha moja unusu ndio nitakayozungumza. Nasaha ya kwanza kabisa nitazungumza kuhusu suala la subra, yani subira. Nitazungumza kuhusu suala la subira, na katika hili napenda kuiambia hadhara iliyokuwa imenizunguka kwamba as-sabru miftahul faraji, kwamba subira ndiyo ufunguo wa faraja. Ukitaka upate faraja, ukitaka upate manufaa, basi shikamana na jambo la kusubiri. Shikamana na jambo la kusubiri. Na ndio maana kwa msingi huu Allah Subhanahu wa Ta'ala hasnun akatuambia innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabi, kwa hakika watalipwa watakaosubiri. Innama, kwa hakika si vingine, bali yuwaffa sabiruna ajrahum, watalipwa watakaosubiri ajrahum, watalipwa ujira wao bighairi hisabi, bila ya hisabu. Ujira wao utakuwa ni mkubwa mno. Ina maana hii inaonyesha nini? Inaonyesha kwamba jambo la kusubiri ni jambo ambalo kwamba lilokuwa kubwa. Na ndiyo maana mmoja katika wanafunzi wa Ibn Baz rahimahullah anasema, nilimsikia shekhi wangu Bin Baz rahimahullah akisema maneno katika Suratul Asr. Yani alisoma Bin Baz rahimahullah wal asr yote mpaka akafika illa alladhina amanu, maka kasoma wal asri, kisha akaja zake mpaka akafika illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bil haqqi watawasau bisabri. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo ametanguliza kutaja imani, kisha baadaye akasema waamilu salihatu, na watakaofanya matendo mazuri, na hali ya kuwa matendo mazuri minal iman, akasema ni katika imani. Kwa nini Allah akahusisha kutaja imani, akahusisha kutaja matendo mazuri, na hali ya kuwa matendo mazuri ni katika imani? Katika taarifu ya imani kwa ahli sunna wal jamaa, matendo yanaingia kutokana na umuhimu wake ulivyokuwa mkubwa. Kisha mbele akasema watawasau bil haqi, na wakahusiana kutekeleza yaliyokuwa ya haki, yani kwa maana ya kulingania, kuwaita watu katika mambo ambayo kwamba yalikuwa ya haki. Watawasau bil haqi ni katika matendo mazuri vile vile. Kisha mbele akasema illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bil haqi watawasau bisabri, na wakahusiana kusubiri. Subira kaiweka mwisho. Maana yake nini? Anasema Ibn Baz rahimahullah kwamba kuonesha kwamba hapana imani ya haki, hapana imani ya kweli bila ya subira, hapana matendo mazuri yakawa mazuri kweli bila ya subira, hapana kuwaita watu katika haki bila ya subira. Subira ndiyo kila kitu. Kwa hivyo Hasnuu, napenda kukwambia kwamba na ufahamu katika kukuhusia kwamba as-sabru miftahu al-faraji, as-sabru miftahu al-faraji, kwamba subira ndiyo yenye kufungua faraja, ndio yenye kufungua mambo ambayo kwamba yaliyokuwa mazuri yote. Subira, hakuna kama subira, hakuna kama subira. Na hakupewa mtu kipawa kilichokuwa kikubwa kama kupewa subira. Ndiyo kipawa ambacho kwamba kilichokuwa kimekamilika zaidi kuliko jambo lingine lolote lile. Na yasema haya kwa sababu fazauju hamlun. Na yasema haya kwa kuwa fazauju hamlun yahtaju ila sabri, kwa sababu ndoa moja kwa moja nimhusishe kwamba mke ni mzigo, yahtaju ila sabri, ili iweze kufanya vizuri kwa mke inahitaji subira. Walbaitu hamlun, Na nyumba ya mke na mume hamlun ni mzigo, yahtaju ila sabri, inahitajia subira. Bila ya subira huwezi kufanya vizuri katika nyumba yako wewe na mkeo. Na ninayasema haya kwa kuwa wal auladu hamlun yahtaju ila sabri, na watoto vile vile ni mzigo, wanahitaji subira. Kwa hivyo Hasnuu, shikamana na subira, unaingia katika maisha ya ndoa, kama ni ndoa ya tatu, kama itakuwa ni ndoa ya nne au ndoa yote au ya kwanza, maadamu ni ndoa, shikamana na subira ili uweze kufanya vizuri katika maisha yako ya ndoa. Subira ni jambo kubwa. Subira ni jambo kubwa. Subira ndiyo yenye kutatua kila kitu. Subira ndiyo yenye kutatua kila kitu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema as-sabru diyaun, kwamba subira ni mwangaza. Mwangaza wa kitu gani? Lihayatika, kwa ajili ya uhai wako. Ukitaka kufanikiwa katika maisha yako, mambo yakufungukie, yafunguke mazuri, yenye kupendeza, basi subiri, shikamana na kusubiri. Shikamana na kusubiri. Kusubiri ni katika jambo ambalo kwamba lilikuwa kubwa, tena lilikuwa kubwa mno. Sasa basi, kwa kuwa maisha ya ndoa, tokea mke mwenyewe, tokea nyumba ambayo kwamba wanaishi wanandoa, tokea watoto na waliokuwemo ndani ya nyumba, kunahitajika subira. Kwa hivyo subira ni jambo ambalo kwamba lilikuwa kubwa. Kila mmoja kati yetu ajitahidi ashikamane na subira, ndipo mambo yatakapofunguka. Shetani anaweza akaweka ukamwona mke kama si mke. Shetani anaweza akaweka katika moyo wako ukaona kuna uzito fulani utokezee katika maisha yako ya ndoa. Na yote haya yanafunguka kwa subira. Subira ndiyo litakalofungua au ndiyo jambo litakalofungua kila kitu. Subira, hakuna kama subira. Hakuna kama subira. Subira ndiyo kila kitu asno. Subira. Sasa katika kusubiri juu ya mizigo hii ambayo kwamba ndio kwa nimekutajia mitatu ya mke, kusubiri juu ya nyumba, kusubiri juu ya watoto, kunataka mambo muhimu, mambo mawili ambayo kwamba yaliyokuwa muhimu sana. Jambo la kwanza kabisa ni kujipanga. Jambo la kwanza ni kujipanga. Bila ya kujipanga hutoweza kutekeleza majukumu yako. Lazima, kwa sababu kuna mambo mengi tunatakiwa sisi wanaume tuyatekeleze kwa wake zetu, kama ilivyokuwa kwa wao wanawake wana mambo ya kutekeleza kwetu sisi. Bila ya kujipanga mtu hawezi kutekeleza. Na vile vile jambo la pili, kuyagawa yale majukumu yenyewe. Kuyagawa, usitake kumaliza. Ukitaka kumaliza mambo kwa wakati mmoja au jambo lazima ulifanye mwanzo mpaka mwisho wake, daima dawama, utakuta ni mwenye kufumilizika. Utakuta ni mtu ambaye kwamba uliokuwa mtoro katika majukumu mengine. Hata majumbani watapiga makelele. Watapiga makelele ikiwa wewe unataka yaliyokuwa yote uyafanye 100 juu ya 100, haiwezekani. Kwa hivyo subiri, na huku unajipanga na huku unayagawa mambo. Unafanya, si lazima kuyamaliza leo. Maadamu yanaweza kulala, wache yalale. Si lazima kuyamaliza leo leo. Jambo hili litasaidia sana. Hili ni jambo langu moja katika moja unusu niliyoyaahidi kuyazungumza. Nusu ambayo kwamba iliyokuwa imebakia, kwamba suala la ndoa, napenda mara nyingi kauli hii napenda kuisema kama suala la ndoa ni suala ambalo kwamba lilikuwa kubwa, tena ni suala lilokuwa kubwa mno, si suala la kukurupuka, sio suala la kukurupuka. Na napenda kukulisheni mwiba na kitu kilichokuwa kichungu, lakini mezeni, stahimilieni. Usione kaoa na wewe ukasema acha na mimi sasa, wacha na mimi sasa. Hapana, haya mambo yanahitaji kujipanga. Wacha masiku yakatike, na kama katika kukatika kwake wiki zitapita, miaka itapita, wacha ipite. Sio katika mambo ya kukurupuka, ni mambo ambayo kwamba yahtaju ila tartibi, ni mambo yanayohitajia kujipanga, si mambo tu ya kuyavamia. Kwa nini? Kwa sababu jambo la ndoa ni jambo kubwa mno. Kwa kuwa ni jambo kubwa mno, kila mmoja anataka aliingie kwa mwingio wake, na kila mmoja anataka alipe umuhimu wake na aliweze jambo hilo. Na ndiyo maana utakuta Katika sheria, mihimili ya sheria ya dini hii, si Qur'ani wala si Sunna, haijabakisha chochote kinachohusiana na maisha ya ndoa isipokuwa imekiweka wazi, imekibainisha. Na ndiyo maana utakuta jambo la ndoa ni moja moja peke yake, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kulijua kama ni jambo lilokuwa kubwa mno, ndio akalibebesha alama nyingi za kuonesha uwezo wake na za kuonesha kwamba yeye Allah ndio mfanyaji wa kila kitu. Pale aliposema katika aya nambari 21 ya Suratul Rum, wa min ayatihi, neno ayati ni jamu muannath salim, yani ni wingi wa wanawake waliokuwa wamesalimika. Wa min ayatihi, na katika miongoni mwa alama zake tena zilizokuwa nyingi, miongoni mwa alama zake Allah Subhanahu wa Ta'ala zinazoonyesha uwezo wake na zinazoonyesha kwamba yeye ndio mwenye kufanya kila kitu kwa viumbe wake. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kule kukuumbieni nyie wanaume kutoka katika nafsi zenu wake. Wanawake wameumba kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya wanaume wameumbwa. Kwa hivyo kama thibitishie mwanamke mambo haya kwa kulitukuza jambo la ndoa, na ulifanya jambo la ndoa kama ni jambo ambalo kwamba ndio kwa kubwa, halitaki maskara, lishughulikie na muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akutie nguvu katika suala la ndoa, si suala la mzaha. Kwa nasaha zangu moja unusu hizi asun na hizi kama uko tayari za kuozeshwa mtoto wa watu.